Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Jana ilikuwa ni siku ya utoaji wa tuzo za uandishi wa habari ambapo zilikuwa zinaenda kwa jina la Samia Kalamu Awards ambapo zilikuwa ni tuzo mahususi kwa ajili ya waandishi wa habari. Sasa katika hizo tuzo tunaona Harmonize alikuwa ni mmoja miongoni mwa wasanii ambao waliweza kutumbuiza katika kalamu hiyo, ambapo yeye mwenyewe pia ameweza kudondosha bonge moja la performance na inasemekana kwamba ndio msanii ambaye aliweza kutumbuiza vizuri zaidi. Sasa kupitia media ya Crown TV wameweza kuelezea jinsi tamasha lilivyokuwa, lakini pia watu mbalimbali walikuwa wanajaribu kuzungumzia ni jinsi gani ambavyo Harmonize alikuwa anacheza katika stage, au sio? Sasa kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize aliweza kumkosha Rais Samia katika performance yake hiyo kwa kuweza kudondosha bonge moja la performance. Na nikukumbushe tu tuzo aliweza kupata Millard Ayo kama ripota bora, au sio? Kama ripota bora ambapo tunaona Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa, lakini pia tunaona watu waliweza kuzungumzia kuhusiana na performance hiyo. Nitakusomea chapchapu kuhusiana na watu waliozungumzia hiyo performance. Mmoja akasema kwamba sisi tuna appreciate, ila kuhusu Ibra vipi Father Konde? Mwingine sema unajua baba. Mwingine akasema kwamba kiukweli Harmonize ametisha katika hii performance, unazingua kurudi kwa Kajala. Mwingine anasema ila Samia ni noma, toto la mama. Mwingine akasema kwamba nimefurahi sana kapo yangu pendwa kurudiana. All the best. Hiyo sio live band eh? Au sio kwamba hiyo sio live band. Mwingine akaja hapa akasema fundi huyu hapa amesema Harmonize ongea chochote kuhusu msanii wetu Ibra, huku hatuko sawa mzee wetu. Yani maana yake wanataka kujua kwamba Ibra na Harmonize mambo yameendaenda vipi. Watu wanataka kufahamu mambo yanaendeleaje kuhusiana na Ibra. Amesema tulipia ushuru bandari. Mwingine sema kwamba unazingua, unataka dogo atoe hela kibao. Mwingine sema kwamba haya, mwingine anasema kwamba ametoa bonge la burudani. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.